Na leo siko tena kwenye habari za makuhani. Tuliona kwa habari za makuhani, tukaona somo la Ijumaa. Tumpigie makofi aliyetoa somo la Ijumaa.
Amen.
Tena alisema unaweza ukapishana na gari la mshahara. Ndio siku kama leo.
Amen.
Siku ya leo ndio siku ya kupishana na gari la mshahara. Unaliona lile, wewe ushalipita. Kwa hiyo ni siku ya tofauti. Bwana Yesu leo akafanye kitu kipya na Roho Mtakatifu akakutetee na kukupigania katika yote. Nimekwambia wengine Temeke hii wala sio mbali, lakini wameshindwa. Wameangalia mvua, mvua na Mungu nani mkubwa? Wao wamesema mvua na Mungu nani mkubwa? Jamani, siku ile Jumapili iliyopita tulimuona huyu mwanangu hapa. Unaambiwa ukitoka kwake, siku ile alitoa ushuhuda, maji unavuka yako humu. Angekuwa mwingine angekata tamaa, nivuke maji yako humu naenda kutafuta nini? Kwa nini silale nyumbani? Jumapili ile watu wote wengi walimuona amekuja ameloa. Sio ameloa njiani kutoka pale mpaka hapa. Ameloa toka anakotoka mpaka afike kwenye kituo cha basi. Ameloa, kavuka maji yako humu. Leo umevuka maji yako wapi? Na ameloa. Ameloa. Kanyeshewa na mvua. Hiyo ndio imani tunayoitafuta. Ndio maana tunapofundisha imani, watu wengine wanafikiri imani ni jambo ambalo ize ize tu, yani unabebwa bebwa tu, unafanya hivi, ukiona mvua unasema siendi, ukiona hivi unasema siendi.
Jesus. Amen.
Hiyo sio imani.
Amen.
Kama kina Danieli waliingia kwenye tanuru la moto, wanauona kabisa moto. Sio kama nani asiyejua moto? Nani asiyejua moto hapa? Nani asiyejua maumivu ya moto? Tena kuna mtu hapa ulimuunguza moto miguuni, naweza nikamleta hapa. Kwa hiyo kila mtu tunajua adha za moto, lakini wakalinganisha moto na Mungu wetu, nani wa thamani? Moto na Mungu wako, nani wa thamani? Twende tena, maji na moto, nani wa thamani? Simba na Mungu, nani wa thamani? Kuna mahali tunatelezaga, tukitembea hivi tunajifikiria wenyewe mambo yetu kwamba sasa pale itakweje, mbona hivi? Yeye anajua, yeye hajui kitu chochote. Anachojua wewe ni mtoto wake. Kama ni mtoto wake na umemkubali, jukumu la kumtafuta anapatikana wapi? Mbona unatoka mbali? Unakotoka makanisa hakuna, wachungaji hawapo. Tena wana manini nini, wanaeleza na mavyeti yao na miaka waliozaliwa na makabila yao, nina watoto wangapi, nimefanya nini na nini, wanaeleza. Hapa Welfare sisi hatuelezi kabila langu ni nani, wala na watoto wangapi, itakusaidia nini, nina miaka mingapi, wewe itakusaidia nini miaka yako. Tunataka tuone Bwana anatutendea nini kwenye maisha yetu. Ni jambo la tofauti sana. Kwa hiyo tukazunguka Jumapili tukaona kwa habari ya amtaji yule nani. Tuliona habari za Kora. Walipona, walifanyweje? Sasa afadhali wangenyeshewa na mvua, lakini walitumbukizwa wazima. Awamu nyingine wakatumbukizwa mpaka kuzimu wakiwa wazima. Mara mbili wanateketezwa mara mbili, kwa sababu walikuwepo watoto wa makuhani wa Walawi. Wao wakasema tutaki Ulawi. Ulawi kazi gani? Sisi tunataka kazi ya ukuhani bwana. Kwa nini Mungu amempendelea Musa na watoto wake wote ni makuhani, Haruni na watoto wake wote ni makuhani, kwa nini tusiwe sisi? Sasa leo tunataka tuone kwa habari ya madhabahu.
Amen.
Kuwa na imani na madhabahu yako, maana imebeba kusudi la Mungu wako. Shaanza hivyo. Kuwa na imani na madhabahu yako, maana imebeba kusudi la Mungu wako. Madhabahu naweza nikasema, tunaweza tukasema ni hii hapa, na ndio hicho ndio tuna maana yetu katika kanisa au katika huduma. Hakuna jambo linaloleta vita katika maisha ya mwanadamu aliyekombolewa kama madhabahu. Madhabahu imebeba kila kitu cha mtu kwenye maisha yake. Sisi tuliokombolewa maisha yetu yote yamebebwa na madhabahu. Ndio maana unaweza ukakuta mbona madhabahu fulani ina vita, ina vita kutokana na vile vitu ambavyo vimekwenda madhabahu imekwenda kubeba, ndio inavyokwenda kudhihirisha huyu mtu wewe ni wa namna gani. Hata ukikutana na mtu, kitakachomtambulisha kwamba wewe uko kwenye madhabahu ya moto ni vile atakavyokuona, maana umebeba vita, unatembea na vita, unahangaika na vita. Madhabahu haina mchezo kwa mtu ambaye amekombolewa. Nitazungumzia sana madhabahu ya Welfare, sababu siwezi kuzungumzia madhabahu ya sehemu nyingine. Nitazungumzia sana madhabahu ya Welfare kwa sababu ndio inayotubeba. Madhabahu kwa nini inakuwa na vita? Inakuwa na vita kwa sababu kila kitu chako unachokihitaji kiko madhabahuni. Leo anakuuliza unataka nini? Nilisema Jumapili kwamba mtoto aliye tumboni anasikiliza neno lile lile. Mama aliyebeba ujauzito Anasikiliza neno lile lile. Umeenda shule, hujaenda shule, wote tunasikiliza neno lile lile. Nikakwambia hapa ni chuo cha ajabu sana ambacho hakiangalii rika, hakiangalii kabila, hakiangalii jinsia, hakiangalii utaifa, hakiangalii una mali huna mali, inaangalii una uwezo huna uwezo, hakiangalii kitu chochote.
Amen. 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 Yes. Amen.
Hili ni taifa ambalo ni chuo ambacho hakina ubaguzi wa aina yoyote. Unaweza ukasema mbona mmewaweka kule Sunday school? Tumewaweka kule kwa sababu wakati wao tunataka wale chakula kisichogoshiwa, lisilogoshiwa. Wanaweza wakasikia, lakini kutokana na miili yao bado midogo, ndio maana tukawatenga. Lakini nayo ni madhabahu. Tena wanakula, tena wanashiba, tena kuna vitu vingine wale wanajua kulikoni hata sisi humu ndani. Kwa hiyo madhabahu ni kitu ambacho kila jambo unalotaka kwenye maisha yako, unataka nini? Tofauti na hospitali. Ukienda hospitalini, kapime, kafanye hivi, kafanye hivi. Hapa hakuna cha kupima. Imani yako ndio itakayopima kwamba hapa naweza nikafanikiwa au naweza nisifanikiwe.
Yes.
Maisha ninayoishi haya ni maisha yangu au sio maisha yangu? Wangapi walikuja wagonjwa hapa? Ulichomwa sindano? Ulichomwa sindano? Madhabahu ilikwenda kupokea tatizo lako ikakupa uzima.
Amen.
Wengine wanakuja wana matatizo, hawana watoto. Madhabahu ina watoto, madhabahu ina pesa, madhabahu ina kazi, madhabahu ina biashara, madhabahu ina vitu vingi, madhabahu ina ustawi, madhabahu ina baraka, madhabahu ina kila kitu, ina karama zako.
Yes. Madhabahu, madhabahu. Amen. Madhabahu, madhabahu. Yes.
Madhabahu inajua kama una karama gani.
Amen. Madhabahu, madhabahu.
Wewe ni mwinjilisti au ni mwalimu au ni mtume au ni nabii au ni mchungaji au ni mtoaji, madhabahu inajua.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana kila kitu lazima utangulie kwanza na madhabahu.
Yes. Amen.
Ndio maana hakuna kitu kinachopigwa vita kama madhabahu. Tumeona, sio kama tumesikia, tumeona kinachopiganiwa ni madhabahu. Ndio maana hata watumishi wa Mungu wanapita pagumu kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu imebeba makolokolo mengi, imebeba vitu vingi, na ndio maana vita vinazuka sana. Tena afadhali kwa upande wa madhabahu, madhabahu haihamishiki hata siku moja, huwa haihamishiki. Angalia watu ambao leo wamesalia kwenye baa, kesho kutwa juu shuleni, sijui lini, mpaka apate mahali akisitilika, ndipo Mungu anashuka. Hawezi Mungu awe anashuka wakati leo hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapa. Na ndio maana watu unatakiwa usitilike kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu unapositilika, vile vitu vya madhabahu vinakuwa ni vya kwako. Una kauli ya kutamka, una maneno ya kusema, una maombi ya kuomba, na maombi yale yanakwenda kusikika. Lakini kama una madhabahu mbili tatu, sasa sijui Mungu ni yule yule, lakini anajiuliza nitamkuta wapi? Jamani, tunashindwa hata na ndege. Ndege anajua kiota chake kiko wapi. Tuache ndege. Kunguni anajua nilitaga mayai pale. Hawezi akatoka akaenda mbali akaacha mayai yake pale. Anazingira. Jamani, si watu naona eh? Anakuwa pale pale, ameshiba lakini yuko pale pale, hachezi mbali. Sembuse sisi Mungu aliyetuumba tuna utashi, tuna akili, tuna maarifa, tuna Roho Mtakatifu, tuna nguvu za Mungu, tuna uweza, tuna macho, tuna imani.
Amen. Amen. Yes.
Sembuse sisi.
Amen.
Kwa hiyo Mungu hatamwacha mwenye haki wa Bwana aibike, wala mzao wake ulale na njaa. Isipokuwa ninachokwambia wewe ndio mshindaji. Nilikuwa namwambia mtu mmoja hapa ndani, nikamwambia hivi hivi, wewe pamoja na kazi yako ina amri, unaweza kwenda pale Muhimbili ukamwambia dokta, dokta, mimi ni mtu fulani, usiponitibia sasa hivi yani nitakuchukulia hatua. Unaweza? Wewe nenda sokoni, nenda pale Temeke, sema mimi ni mtu fulani, kwa hiyo nipeni vitu bure hapa nile. Inawezekana? Inawezekana? Ukaenda kule sijui nani Muhimbili, mimi ni mtu fulani, kwa nimekuja hapa, haya nipeni dokta, na kuamrisha leo lazima unichome sindano, sindano yako nichome kwenye ubutu, usinichome. Unayo mamlaka hiyo? Lakini madhabahu ina mamlaka, iwe kwa daktari, iwe kwa marubani, iwe kwa nani, yeye yenyewe ina mamlaka.
Jesus. Amen.
Kuhani ana mamlaka ya kutamka mahali popote, kwa sababu anachojivunia, anajivunia nina madhabahu.
Yes. Amen.
Madhabahu inampa kibali, madhabahu inampa idhini kwa mtu aina yoyote.
Amen.
Tushaona watu aina ngapi? Barikiwe na Bwana Yesu. Hatujasali na marubani hapa.
Nini? Madhabahu haichagui. Madhabahu inakusema huyu masikini, huyu tajiri, huyu kiongozi mkubwa, huyu nani. Kila mtu anakuwa na madhabahu yake. Kama sio madhabahu ya shetani, basi madhabahu ya Mungu. Hakuna mtu ambaye yuko nomo, na hasa hata kwa viongozi. Lazima awe na madhabahu. Na mtu mmoja tulikuwa tunaongea naye akaniambia kwenye dini yetu huko, kaambia kwenye dini yenu barikiwe. Wenzenu wanawadanganyeni, jioni wanakwenda kwenye makanisa ya kiroho kuwatafuta wachungaji wawaombee na kuwaeleza dira ya maisha yao. Jamani, kweli uongo? Yule mchungaji mwenye PhD ombeni aje hapa mkesha. Aje hapa mkesha. Sasa mwenye PhD anakujeje hapa? Kila mtu lazima aitunze madhabahu yake. Leo nataka nikueleze habari ya madhabahu, jinsi inavyoweza kubeba maisha yako yote. Maisha yako yanaweza yakabebwa na madhabahu. Nimekwambia kuhani anaweza kahama, lakini madhabahu haihami. Na kuhani anayejua wajibu wake hawezi kuondoka na kaiacha madhabahu yake. Ndio maana huwa watu wanashangaa, wanasema nini? Oh mama, unajua sasa hivi tunataka tuje hapo tutoe neno. Unajua mwanamke pale kusimama watu huwa wanamdharau sana, jinsi walivyojijengea na madhabahu zao. Sisi welfare hatuna dharau kwamba eti huyu ni mwanamke, huyu ni nani. Sisi tunachojua ni madhabahu, kama Mungu amemkabidhi basi twende mbele. Walikuwa wananisumbua sumbua sana, wanaandika message, wanapiga simu, mama, unajua sasa hivi inabidi tuje hapo, inabidi tuje hapo tusimame. Msimame nini? Kwani hapa tusimame? Wewe kama uamini, njoo Ijumaa uone viongozi wa hapa, uone wachungaji wa hapa wanavyosimama ndani, wanavyotawala madhabahu, wanavyotawala madhabahu, wanamiliki.
Amen.
Nikawaambia hivi, kanisa sio mimi, kanisa kuna uongozi. Uongozi ndio unaomata. Kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna wachungaji wengi. Sasa mimi nilishawaambia, wakanikatalia, wakaniambia hapana, sisi tumeshakuzoea, leo tutakula chakula ambacho hatujakizoea, tutakuleje? Lazima kuwe kuna asili ya madhabahu. Mimi leo siwezi nikaondoka hapa nikaalikwa na mtu eti nikachekelea kisa eti nakwenda kufunga mkwanja. Sisi hapa hatulipwi. Sawa eh? Hatulipwi, lakini tunaitumikia madhabahu. Kwanza mimi nilifundishwa na babangu wa kiroho. Babangu wa kiroho wakati huo sina hata 100 na nakoenda ni mbali. Anakwambia sikupi hata 100, sikupi. Ninapokupa ninavuta baraka zako zitaendelea kuja kwangu, cha kwako hutapata. Hutapata. Na maisha yako yatakuwa magumu kuliko ni maelezo. Kwa hiyo nisipokupa, yeye anayetoa ndio anajua bajeti yako. Kwa hiyo nikikupa nimefunika bajeti yako. Ndio maana Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Moyoni mwangu nilikuwa siwezi kumwambia, lakini ni mwanadamu, nilikuwa moyo wangu unasema na roho mbaya. Hivi kwa nini anionee huruma? Afu sina biashara, sina nini. Lakini anakuambia asubuhi saa 2 na kiwa zamu yako nataka nikuone hapa. Utatembea kwa miguu sijui. Utaburuzika kama nyoka sijui. Utapanda ungo sijui. Ninachotaka mimi saa 2 nikuone hapa. Kwa hiyo ndani ya madhabahu lazima tujenge nidhamu fulani kwenye madhabahu yetu. Tunapojenga nidhamu kwenye madhabahu, madhabahu inastawi na kubarikiwa, alafu inainuliwa. Anaagiza nyama, anatuma vijana, anaagiza nyama, wanaweka mezani. Anasema niitieni Pastor Mnai aje hapa. Unaenda pale, ukienda pale anasema nibarikie mwanangu, nibarikie chakula nile. Unabariki. Amaliza, unakaa pembeni. Atakula kikibakia anasema chukua nenda kamwage. Wewe cha kwako kipo. Aliyeweka tumbo anajua na riziki yako ipo. Mimi hapa nitakulisha, nitakuonea bure, halafu baadaye riziki yako itaenda wapi? Ha? Vijana walikuwa wanaweka kwenye mfuko, yuko tayari akumbatie hivi kwenye mfuko wa lambo, kwenye Biblia, Biblia ichafuke lakini aenda katafunie mbele. Pale ilikuwa watu wanaokaa nao marufuku, hatoi hela yake mfukoni. Anasema watoe wazazi wao walete hapa. Kila mwisho wa mwezi upeleke debe aidha la mchele au la unga na hela juu. Mimi sikuwa naelewa, kumbe ndio mfumo wa madhabahu yake ya watu kuinuliwa kwa njia hiyo. Anasema hapo wanainuliwa watu. Kwa hiyo madhabahu ina mambo makubwa sana na ina kazi kubwa sana. Madhabahu ni nini? Ni kufata ufunuo wa mwongozo au wa maongozi ya Roho Mtakatifu.
Ni kupata au kufunua ufunuo wa maongozi ya Roho Mtakatifu. Hii inakuja kwa kumwamini Mungu na kuziamini kazi zake, alafu na kujitenga na dhambi. Sasa madhabahuni huwezi ukaenda ukiwa na dhambi. Tunaona wenzetu walikuwa wanafungwa mpaka kamba. Madhabahu ni mahali pa juu pa kuunganisha daraja la ulimwengu wa roho wa Mungu. Nazungumzia, nimekwambia madhabahu hii, sizungumzii madhabahu hizo nyingine. Nazungumzia madhabahu hii. Kuna aina mbili, kuna aina moja ya madhabahu katika ulimwengu wa roho na madhabahu nyingine katika ulimwengu wa mwili, yani shetani au Mungu. Madhabahu ni mahali pa kutolea sadaka au dhabihu au dhabihu. Madhabahu ni kitu cha kuheshimiwa. Sadaka ya kwanza ambayo inatakiwa itolewe katika madhabahu ni dhabihu, yaani wewe mwenyewe. Hivi umekuja na mvua, wewe mwenyewe ni sadaka ya madhabahu, ni dhabihu takatifu machoni pa Bwana na machoni pa wanadamu. Leo tunataka tuone madhabahu za kiroho, manake hapo ndio penye ushindi wa vita. Maana vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na kwa wewe uliokombolewa, madhabahu ndio iliyobeba hatima ya maisha yako. Ndio maana mtu mwingine unamsikia anakuambia mimi nimeshafika, siwezi kuondoka tena. Yaani anachosema anajimilikisha kwamba madhabahu ni ya kwangu. Watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu kila siku anatafuta madhabahu. Akienda huku anatafuta madhabahu, anasema ile madhabahu si kweli. Akienda hapa pale si kweli. Kwa hiyo anatembea anadonyoa donyoa kwenye madhabahu za watu wengine na kutoa maneno yasiyofaa. Yesu anakasirika. Ni vizuri sana, ni anakushauri kuwepo kwenye madhabahu. Ndio maana tunakuambia soma masomo uwe kiongozi. Ukiwa kiongozi utatawala na kumiliki kwenye madhabahu, na madhabahu itakutambua, kwa sababu nimekwambia madhabahu ina kila kitu chako. Kila jambo lako unalolihitaji liko madhabahuni.